Okay, mama, Bwana asifiwe.
Amen.
Okay, katika pitapita zangu nikawa nimeingia TikTok, kuna dada ambaye alikuwa live, na huyo dada ambaye alikuwa live alikuwa anaongelea mambo ya ndoa. Sasa kuna watu ambao walikuwa wanauliza pale kwamba je, inakuwaje unashangaa labda una mume afu anatoka nje ya ndoa, umeona? Sasa mwenyewe jibu ambalo alikuwa amejibu pale akasema, na wewe si mwenyewe si una sehemu za siri. Kwa lugha nyingine ilikuwa na maana kwamba kama una mume anachepuka, maana yake na wewe mwenyewe kachepuke, umeona? Sasa wewe kama mama, kama mtu wa Mungu, una neno gani juu ya huyu mtu kwamba unamsaidiaje labda na mume naye anatoka nje ya ndoa, unamsaidiaje afanye maamuzi gani aweze kuinusuru ndoa yake pale alipo? Kwa sababu pia maandiko Biblia inasema kwamba arudishaye mabaya hasa mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Wewe kama mama, kama mtu wa Mungu, una neno gani juu ya mtu ama juu ya watu ambao wana waume lakini waume zao wanatoka nje ya ndoa? Wewe una neno gani ama una kitu gani cha kuambia ili kunusuru ndoa zao?
Ninashukuru kwa swali hilo. Mimi ninachoweza kusema ni kwamba siku zote ubaya hauna faida. Siku zote. Mimi kama unavyoniona ni mama mtu mzima ambaye pia nimekuwa na ndoa, sio kwamba ni mgeni na mambo hayo, lakini ushinde ubaya kwa wema, neno la Mungu nasema. Lakini ukisema kwamba mume anachepuka na wewe uchepuke, hamtaweza kujenga nyumba hata siku moja. Ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu kuchepuka kwa mwanamume unaweza ukakuta wakati mwingine hata sababu hakuna. Hakuna sababu iwayo yote, kwa sababu kama ana mke, kinachompeleka huko nje ni kitu gani? Ni tabia tu. Sasa ukisema kwamba yeye anafanya hivyo na wewe ufanye hivyo, hao watoto mtawalea katika maadili gani? Unaona? Kuna heshima kukaa katika usafi na utakatifu. Kuna heshima, sio kwa mtu kwamba umeokoka, hapana, mtu yoyote. Mbona wazee wetu wa zamani walikuwa wanaishi maisha hayo na waume zao walikuwa wanachepuka? Wanaume wana tabia, wanaume walio wengi wana tabia za kuchepuka, lakini unakuta kwamba wazazi wetu wa zamani hawakuwahi kuwalipiza kisasi kwamba maadamu wanaume hao wamechepuka basi na wao wachepuke. Walikaa katika utulivu na heshima katika nyumba zao pamoja na waume zao kuchepuka. Kwa hiyo kusema kwamba na yeye kama mtu ana mume anachepuka na yeye ana hayo maungo ya kuweza kuchepuka na yeye achepuke, hayo sio maadili. Hayo sio maadili hata kidogo. Mimi mwenyewe ni shahidi tu katika ndoa yangu. Tangu nilipoolewa na huyu baba niliye naye, sijawahi kuchepuka hata siku moja. Na alikuwa anaenda nje, alikuwa ni baharia, alikuwa anaenda huko anakaa miaka 3 ndio anarudi. Akirudi anakaa mwezi mmoja anaondoka tena. Anakaa miaka 3 na nusu ndio anarudi. Sikuwahi kuchepuka hata siku moja, kwa sababu niliona kwamba lazima nimtunzie mume wangu heshima. Sio anapita kila mtu anamnyoshea kidole kwamba yule mke wake nimelala naye, yule mke wake nimelala naye. Niliona sio maadili. Na isitoshe nilikuwa na watoto. Nakumbuka siku moja mtoto wangu mkubwa wa kwanza, sijui alikuwa anazungumza, akasema sisi tumekaa na mama yetu hatujawahi kuona mwanamume akiingia ndani ya nyumba hata siku moja. Ni mtoto wa kiume, lakini aliweza kusema kitu kama hicho. Hawajawahi kuona. Hawajawahi kuona. Sasa ukisema kwamba achepuke, unaleta sifa gani kwa familia au kwa wazazi? Unaona? Hata kama watoto, labda mimi nitakuwa na watoto ambao nao ni michepuko huko, ni tabia zao wenyewe, sio kwamba walijifunza kutoka kwa mama yetu. Watajua wenyewe walikozipata, lakini sio kwangu. Kwangu hapana. Sijawahi kuchepuka katika maisha, na sipendagi mimi mwanamke anayechepuka. Hata mabinti wanaochepuka, mimi nikiongea na binti huwa nawaambia kabisa kwamba msije mkathubutu hata siku moja kwenda kinyume na ndoa zenu. Huwa nawaambia, nafikiri hata juzi hilo lisikia kuna Hapo alikuwa anashuhudia hapo kanisani, akasema kwamba alikuwa anasikiliza sana yale mafundisho nilikuwa namfundisha, kwa sababu na yeye amepita katika tatizo hilo sana katika ndoa yake, lakini nilikuwa namfundisha, namwambia usije ukathubutu, usije ukathubutu,
Ndio.
na usije ukathubutu hata kusema unashindana naye,
Naam.
unashindana naye kwamba sasa hata unyumba simpi maana anachepuka. Usije ukathubutu.
Okay, swali la mwisho ni kwamba ndio hivyo, unamshauri mtu kama huyu, umeeleza maelezo mengi, lakini unamshauri mwanamke kama huyu ama dada kama huyu achukue maamuzi gani? Achukue maamuzi gani kwa kuona mwanaume wake ama mume wake anafanya hivyo, achukue maamuzi gani sasa baada, kwa sababu ni anafanyiwa kitu kama kile, anaona mume wake anafanya, ni kwamba kuna namna moja ama nyingine anaumia, anajisikia vibaya. Ndio maana nimesema kwamba huyu dada naye akaona ngoja aongee pale asikie kwamba maana yake nifanye maamuzi gani, mume wangu ndo anachepua kama hivi, wachukue maamuzi gani ambao yanaweza yakawa bora na hayatawafanya wawe kwenye majuto kwa namna moja ama nyingine. Unawashauri wachukue maamuzi gani wa baada ya kuona waume zao wanatoka nje ya ndoa?
Na washauri wanawake ambao waume zao wanatoka nje ya ndoa kuwa watulivu tu, kwa sababu hata neno la Mungu liko kwa ajili ya watu wote, kwamba mwanamke ajivike roho ya upole na utulivu, na wakati huo anakuwa anaongea naye taratibu, kumjulisha kwamba ni kitu kinaumiza, sio kwamba hakiumizi, kinaumiza sana na kielewa, lakini dawa ya hilo jambo sio kuchepuka na yeye.
Ndio. Naam.
Yaani kuna hakuleti heshima. Kuchepuka kokote kule hakuleti heshima, ni dharau tu katika nyumba. Unaona?
Na dawa kama dawa hapa, dawa ni nini? Umesema dawa sio maanake dawa sio wewe mwenyewe. Sasa umeona mume wako anatoka nje ya ndoa alafu nao kachepuka, dawa yake nini? Kwa sababu tunataka hapa dawa kwamba huyu mtu sasa na anatokaje hapo, kwamba ni mtu ambaye yupo kwenye maumivu, anatokaje, dawa yake ni nini hapo?
Kumcha Mungu pia kunasaidia.
Ndio.
Kuwa na Mungu kunasaidia sana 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 kumaliza huo uchungu.
Naam.
Na unajua unapokuwa na Mungu, unapomcha Mungu, utaona kabisa kwamba nikimlipiza huyu mwanamme moja kwa moja nimemgusa Mungu.
Ndio.
Na kwa sababu unampenda Mungu, basi huwezi ukafanya kitendo kama hicho. Kwa hiyo dawa kabisa kabisa ni kumcha Mungu, ni kuwa na Mungu. Hilo tu, kwa sababu Mungu ndo anayekataza hiyo michepuko. Sasa kama unampenda Mungu, huwezi kwenda kumlipiza yule mwanamme, huwezi kwenda kumlipiza kwa namna iwayo yoyote kwamba nichepuke.
Ndio.
Kwa sababu ukichepuka sio kwamba unamkomesha yule mwanamme moja kwa moja, ni kwamba unamdhalilisha Mungu aliyekuumba.
Naam. Naam. Okay.
Kwa hiyo ukiwa na Mungu, yani kitu ambacho utaona hakiwezekani, kiasi ambacho utashtukiwa unapata nguvu tu za kuto kuchepuka, hata kama yeye anachepuka mchana mpaka kuanzia asubuhi analala huko anarudi.
Naam.
Yani unakuwa na utulivu tu nafsini.
Naam, naam, naam.
Unaona, ni kitu ambacho hata mimi ni maisha niliyapitia katika ujana, niliyapitia, lakini Mungu alinisaidia.
Ndio.
Mungu alinisaidia kiasi ambacho hata ilifika mahali mume wangu akawa anasema sisi wanaume ndio wachokozi, sisi ndio tunaowachokoza wake zetu, tukawa tunawachokoza.
Ndio. Naam. Ndio, ndio.
Na kile kitendo cha mimi kutulia, kwa sababu mume wangu akiwa kule nje alikuwa ananichunguza, mimi sijui. Kwa hiyo anatuma watu kuja kunichunguza wakati mimi sijui chochote mwenendo wangu kwa kipindi chote ambacho yuko nje, na wanampelekea taarifa.
Naam, naam.
Na akafika mahali akasema kwamba yani katika watu wote tuliokuwa nje kwenye ubaharia huko, watu walirudi wakakuta wake zao wana watoto, wengine wana mimba, wengine walishaolewa, lakini ni mimi peke yangu ambaye nilimkuta mke wangu yupo akinisubiri.
Ndio. Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo kile kitu kinaleta heshima na ananiheshimu na kutopenda kuniudhi sasa kwa sababu ya zile tabia zangu pia.
Naam, naam. Ndio, ndio, ndio.
Ajili ya zile tabia zangu. Kwa hiyo kuna faida, kuna manufaa.
Naam. Okay, nashukuru, naamini muda wetu umeenda, lakini tutakurudia wakati mwingine.
Unaweza ukamrudia pia baba akakueleza, akakueleza pia kuhakikisha hivi vitu navyovizungumza.
Okay. Naam, okay. Naam. Ndio, naamini watu wa Mungu tutawarudia wakati mwingine, Mungu akitupa neema ili tuweze, kwa sababu ninachojua ni kwamba kazi ya neno la Mungu ni mtu nilimsaidie ama lilete majibu ya maswali anayoweza akawa nayo. Kwa hiyo kwetu ni hayo kwa sehemu, naamini Mungu akipenda wakati mwingine tutakuja tena, tutakurudia tena wakati mwingine. Asanteni sana na kwaheri.